Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine Bwana ametupa tafakari. Katika siku ya leo tuweze kuitafakari sote kwa pamoja. Nami nitashirikishana nawe ambaye unayekwenda nasi katika kipindi hiki ili tuweze kuona Bwana anasema nini nasi kupitia Roho yake Mtakatifu, na hata siku ya leo iweze kuwa tena siku yenye neema na iliyojaa baraka sawasawa na urathi wake Bwana kwetu. Asubuhi ya leo neno la Mungu linakuja kwetu kutoka kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ni ile ya 5. Biblia inasema katika mstari ule wa, nitaanzia mstari ule wa 6. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa kweli Mungu hujishughulisha na mambo yetu, lakini ili aweze kujishughulisha na mambo yetu lazima nikubali kujitiisha chini yake, chini ya uongozi wa Roho wake, ili niweze kunyenyekea na kukaa chini ya mkono wake ulio hodari. Mkono wake unatambulika kwetu kuwa ni hodari wakati ambapo mimi nimekubali mkono wake unishike na unitendee. Ndiposa Mungu hujidhihirisha na hudhihirisha uweza wake katika maisha yangu kupitia mkono wake huo ulio mkuu, ambaye natakiwa mimi kujinyenyekeza chini yake, ili basi yeye ndo aweze kunikweza, sio mimi kujikweza. Ninaweza nikajitahidi kwa hali yoyote ninaoweza na nikafanikiwa katika maisha safi kabisa, na watu wengi tuko hivyo, tunafanya hivyo. Mtu anajaribu kufanya hiki na kile, ni biashara hii ni kile, unajaribu kuinvest hapa na pale, na yote yale unajaribu kutafuta kazi hapa na pale. Katika yote hayo ni mema, lakini katika kuyafanya hayo hakikisha Mungu anahusika katika hayo. Hakikisha unashuka na kunyenyekea mbele zake, ili ukae katika mkono wake, uweze kuona uweza wake katika hayo ambayo unayochuchumilia na unayoyafanya, ili basi yaweze kuambatana na kuandamana na wewe na kuishi na wewe. Shetani asipate nafasi katika hayo. Anasema huku mkimtwika, mstari wa 7, mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, yani sio nusu. Usiseme kwamba hili ndio la Mungu na hili sio la kwake. Kuna mtu mwingine anapokuwa na jambo la kawaida tu, ni tatizo lakini la kawaida, anaona kwamba liko kwenye uwezo wake. Hilo nalo natakiwa umtwike Mungu, hiyo ni fadhaa. Huwezi kujua ndani yake kitu hiko unachokiona ni kidogo kimebeba nini. Shetani huanzaga hivyo. Kidonda ndugu huanza kama kitu kidogo, na kidonda kinaweza kikaanza kama upele. Unaweza ukasikia kama unawashwa, unajikuna, na ukajikuna ukaona kipele kimetokea, na ukaendelea kujikuna, matokeo yake yakawa kidonda, na matokeo yake ikaja ikawa madhara makubwa. Na mtu akasema, jamani, hichi kitu kilianza kidogo tu, kidogo tu jamani, wala sikudhania kama kitafika hapa. Lakini ni kwa sababu gani kimefika hapo? Alidhania pale mwanzo kwamba kitu hiko kiko kwenye uwezo wake, lakini shida ni kwamba hakujua sumu iliyokuwa ndani ya hicho kitu ambacho kwa macho ya kibinadamu kilionekana kwamba ni kitu kidogo. Kwa hiyo anaposema tumtwike fadhaa zetu zote, haijalishi kwamba unaweka hichi kwamba ni kikubwa sana. Kwa hiyo ukiona umefukuzwa ndani ya nyumba, umefukuzwa kodi, ndio unasema jamani, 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 niombeeni, jamani, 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 jamani. Wewe umefukuzwa na mume wako, ndio unasema jamani, niombeeni, niombeeni, niombeeni. Wakati yalipokuwa yanajionyesha katika hali ndogo kabisa ndani ya nyumba, ulifikiri yako kwenye uweza wako, hukumkabidhi Bwana, hukumshirikisha yeye, ukafikiri unaweza kutumia kinywa chako kwa maneno ya kujibishana na mume wako, ukafikiri unaweza kutumia uwezo wako wa kushindana naye, ukaanza kushindana naye, ukasema sasa anajifanya na msichana na mimi pia nitahakikisha na mimi ni hivi, anajifanya hivi na mimi nitahakikisha. Ukafikiri ni uwezo wako unaweza kushinda bila kujua sumu iliyoko katika hilo. Sasa wewe ukamtazama mume wako ukafikiri ni mtu tu anafanya hivyo, hukujua kwamba mlengo ilikuwa ni wewe, shetani alikulenga wewe, lakini ili akupate ikabidi aingie kwa mume wako, akamuingiza mume wako roho mbaya, akafanya vya ajabu.
Sasa wewe badala ya kumshirikisha Mungu fadhaa zako hizo, ili Mungu aonyeshe sumu, kitu ambacho Mungu anachodhihirisha ni ile sumu iliyoko ndani ya kitu ambacho unachokiona kwamba ni cha kawaida, lakini kumbe sio cha kawaida. Kwa hiyo wakati ambapo unapomshirikisha Mungu, unapoona elements, ishara ndogo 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 zikipigwa hapo ndani ya nyumba, usinyamaze. Immediately go before your God na ukaseme naye na ukamwambia, Bwana, hii ni nini? Mbona mume wangu alikuwa yuko hivi? Ni kitu gani hichi ninachokiona? Atasema na wewe na atakuonyesha kabla ile sumu haijakukolea zaidi ndani yake mpaka ikafika mahali kuwa kansa isiyotibika na kuponyeka. Kwa hiyo sasa wakati huo unapofikiria kwamba jambo hili jamani mimi limenishinda akili, ni kwamba ulitakiwa utambue tokea mwanzo kwamba huna uwezo wa kubeba kitu chochote. Ndio maana anatuambia hapa tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari. Mkono wake ndio unaoweza kututoa katika maangamivu yoyote. Mkono wake ndio unaweza kututoa katika shida, dhiki, adha. Mkono wake ndio unaweza kututoa katika mikono ya shetani. Kama shetani alimtengeneza mme wako akamfanya mme wako awe chambo cha yeye shetani kukukamata wewe, na wewe ukaingia kwenye mtego wa shetani, kwa sababu chambo kilipokuja kutega kilikamata samaki, na wewe ndio ukawa samaki. Ukafikiri unaweza kujibishana naye, unaweza ukafanya ujeuri, anakuja saa 6 usiku na mimi nitakuja saa 4 usiku. Kesho ya siku usiojua ni nini, unajikuta out of the house. Na unajikuta out of the house, yule ambaye ulikuwa unafikiria kwamba yuko chini ya uwezo wako unaweza kumudu, anaingia kwenye nyumba yako, na kabla hujaelewa nini kinaendelea, unajikuta huwezi tena kurudi hapo. Kwa sababu gani? It is too late. Sumu ile imeshasamiri kila mahali. Mume hataki kusikia kitu chochote. Shetani alikutaka wewe na akafanikiwa kwa sababu ulishindwa kunyenyekeza chini ya mkono wake Bwana ulio hodari, akufunze, akufundishe, akuelekeze namna gani ya kuweza kusimamia, kushika, kubeba yale ambayo ni fadhaa kwetu, yale ambayo yanaonekana kwamba ni adha kwetu. Kwa hiyo tumtwike yeye, kwa maana yeye hujishughulisha. Wewe unafikiri kwamba unaweza kufanya vitu vya kawaida, kwamba anaweza kushughulika mwenyewe? Yeye hujishughulisha. That is his job. Alituweka duniani. It is his responsibility to make sure that we are okay and fine. Wewe huwezi kuchukua watoto wako ukawapeleka shule boarding pamoja na kwamba umewakabidhi walimu alafu ukawa neglect. No, it is your responsibility to make sure that your children are safe under the hands of the school. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mazingira ile shule ikoje, watoto wako wanafanya nini, wanakula nini, nini kinaendelea katika shule ile, kitabia nini kinaendelea, academic wise nini kinaendelea, ili uweze kujua your child is safe. This is what God does to us. Sasa wewe unapofikiria kwamba you can do it by yourself, I'm here to tell you that you can't. You can't do anything unless God is, I mean, you have involved God in the matter. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunajua kabisa neno linavyotuambia kwamba yeye anashughulika, anajishughulisha sana na mambo yetu. Mstari wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. You know, you see? Unaona sasa shetani anazunguka zunguka, alizunguka zunguka akatupa chambo, akaona nani huyu anayeweza kumshinda huyu mama, mimi nikampata. House girl wake anaweza tengeneza mazingira kwa house girl. Nani anaweza kumfanya huyu mama? Anaona mume wake anaweza, kwa hiyo anatengeneza mazingira haya. So hakikisha kwamba unayashinda mabaya kwa wema, na kuyashinda mabaya kwa wema ni pale utakaponyenyekea chini ya mkono wake yeye aliye hodari anayeshughulika na mambo yako, unapomtwika fadhaa zako wewe, kwa sababu be aware ya kwamba shetani anazunguka. He is moving around, hovering around here, here, here and there, here and there, here and there, here and there, akitafuta nani ambaye amekaa kiasarasara aweze kufanya nini? Kumeza. Sasa wewe tengeneza mazingira ya kuto kumezwa na shetani. Anazunguka zunguka, anakimbia kimbia hapa na pale, ana targets zake. Mstari wa 9 anasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mpingeni shetani mkiwa thabiti.
You cannot stand against devil wakati hauko thabiti. Thabiti manake ni kuwa thabiti wa moyo, thabiti wa imani, thabiti wa kuamini, thabiti wa kumtumaini Bwana, thabiti kwa sababu unajua God is able, God is available, God knows all about me and he is here for me. Yuko hapa kwa ajili yangu, anasimama kwa ajili yangu. Na kwa jinsi hiyo sasa, wewe sasa unaweza ukampinga shetani, kwa sababu unapopingana na shetani there's someone backing you. Mungu anatuma malaika kukuback kwamba unapopingana naye ukisema no shetani, kuna battalion iko nyuma yako inakuback katika hivyo, na it is ready to stand with you, it is ready to fight for you. Hivyo basi unapaswa kuhakikisha kwamba unampinga shetani ukiwa thabiti. Huwezi kumpinga shetani ukiwa umebeba mali yake. Wakati shetani ashakuweza, huwezi kumpinga. Huwezi kumpinga. Kwa hiyo ndio inabidi pale mtu unataka msaada, unahitaji msaada ili uweze kupingana naye, maana wewe ashakuingiza kwenye kifungo. Mfungwa hata siku moja hawezi kushindana na polisi. Hawezi, maana ni mfungwa. So ili uweze kushindana naye you have to get out of the jail, ili sasa ndio uweze ukabebe silaha na wewe huko uweze kushindana naye. Kinyume na hapo huwezi. Kwa hiyo tunapaswa kumshinda shetani tukiwa thabiti, kwa sababu tumenyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Mstari wa 10 anasema na Mungu wa utukufu, sorry, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele. Haleluya. Yeye tunapojionyesha kwake kwamba Bwana, you are the only God, wewe ndio mweza wetu, wewe ndio nguvu yetu, you are my shelter, you are my refuge, you are my king, you are my God. Oh, wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Kwa hiyo yeye anatengeneza mazingira kwako ya kukutengeneza ili uweze kuthibitika, kwa sababu wewe umemthibitisha ya kwamba anaweza, umetambua uweza ulioko ndani yake. Ndio mstari wa 11 anasema uweza una yeye. Sasa wewe umeutambua hata milele na milele, naye atajithibitisha kwako, atafanya kitu ndani ya maisha yako, atatengeneza maisha yako, atabadilisha maisha yako. Yaliyokuwa magumu kwako yataanza kuonekana kuwa sawa. Atatengeneza, atapatengeneza, atapasawazisha palipokuwa pameparuzika, atatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Why? Kwa sababu wewe umemthibitisha kwamba ana nguvu, umetambua uweza wake, umetambua nguvu zake, na yeye atathibitisha nguvu zake katika maisha yako. Lakini kwanza nyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Hiyo ndio tafakari yetu ya leo. Tafakari yetu ya leo inataka tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari, ili katika kunyenyekea huko tukauone wema wa Bwana katika maisha yetu. Mungu akubariki kwa kwenda nasi. Na yamkini tulikuwa tunajaribu kujinyenyekeza mbele zake, lakini tunashindwa. Maana nimeona ni kweli watu wengi wanataka kuona uweza wa Mungu ukitenda kazi kwao, but they are not ready to humble themselves. Hawako tayari kunyenyekea mbele za Mungu. Tuko tayari, tunataka uweza wake, tunataka nguvu zake, lakini mimi kushuka kwake siko tayari. Uweza wake hawezi kutenda kazi. There's something that he has to do in me before doing with me. Yani kile kitu ambacho atafanya na mimi, lazima afanye kitu ndani yangu kwanza. He has to do something in me before him using me, before him proving himself, before him proving his power, his authority on me. He has to do something in me. Kwa hiyo saa hii tunatakiwa tumwachilie, tujiachilie kwake ili Mungu afanye kitu ndani yetu. Mamlaka yake iweze kutenda kazi, ndipo uweza wake uweze kuthibitika kwetu. Tutaomba sala hii na ninaamini kabisa kwamba Bwana atatenda kwako na kwangu. Atakutia nguvu. Wewe twende pamoja katika tafakari ya kila siku, na utaona siku hadi siku katika kile anachotupatia na tunapoomba pamoja na ukawa serious katika hili, utaona unavuka hatua moja hatua nyingine. Unaingia hatua moja, unaingia hatua nyingine. Bwana atakuvusha mahali ulipo. Amani ambayo ilikuwa haiko kwako utaanza kuiona. Utukufu ambao ulikuwa huoni wa Mungu utaanza kuuona. Tendea kazi neno ambalo Bwana anasema nasi kila siku, ili ukayaone matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Kuna watu wanasubiri kwamba nataka aende akaombewe, awekewe mikono ndio sio mambo makubwa yafanyike. No. Follow up the word of God. Live in it. And make it to be part and parcel of your life. Lifuatilie neno.
Ishi katika neno, lifanye neno liwe sehemu ya maisha yako. Utamwona Mungu akianza kujifunua na kujidhihirisha kwako pole pole tu, pole pole utamwona anafanya. Na itakapobidi maombi, itakapobidi maombezi yatafanyika. Amen. Kwa hiyo fanya iliyo sehemu yako ili Bwana naye afanye iliyo sehemu yake. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, tuko mbele zako, Mungu wa mamlaka, Mungu wa uweza. Twajikabidhi mikononi mwako. Umesema nasi asubuhi ya leo kuhusu kunyenyekea. Tunatamani kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tena tunyenyekee tukiwa thabiti, lakini tumeishiwa, hatuna nguvu. Na neno lako limesema katika andiko hili ambalo tumesoma katika waraka huu wa kwanza wa Petro sura ya 5 kwamba tunyenyekee kwako, alafu tumpinge shetani tukiwa thabiti. Mstari wako wa 8 umetuambia, wa 9 umetuambia hivyo. Nasi tunataka kumpinga tukiwa thabiti wa imani, katika imani, lakini twashindwa. Kila siku twajikuta twateleza, kila siku twajikuta twaanguka. Basi sisi ni wakina nani hata tujihesabie haki? Ndio maana leo tunakuja kwako, tunaanguka baada ya kutupa neno hili. Tunaomba Bwana, tunapoanguka mbele zako, tukinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, kwa mkono wako ulio hodari ukatunyanyue mahali hapo chini, na ukatuinue na kutuweka katika mbawa zako, ukatukumbatie na ukatufundishe kupitia Roho yako Mtakatifu jinsi ya kuweza kuishi mbele zako. Kwa utukufu wako Baba, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, uweza wako, mamlaka yako na nguvu yako ikaonekane katika maisha yetu, ikitutengeneza sawasawa na neno lako hili katika waraka huu wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 10. Ukatutengeneze Bwana na ukajithibitishe kwetu, kwako wewe uliye na nguvu. Kwa uweza wako tupe neema ya kukujua zaidi, na ni katika jina la Yesu tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, tukiibariki siku yetu ya leo na tukiomba Bwana kile ambacho Bwana ulikusudia katika maisha yetu na kikathibitike na kudhihirika kwetu leo, hata shetani asipate nafasi, tukifunga hila zake zote, mipango yake yote, kila mamlaka ambaye ameinua katika maisha yetu siku ya leo, tunarudisha silaha zote kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunanyamazisha kila silaha, tunanyamazisha kila kinywa kinachonena kinyume nasi, tunanyamazisha kila uadui ambaye shetani ameusimamisha kwa ajili yetu, tunasimamisha kila jicho baya linalotazama, tunazuia, tunasimama kinyume na mamlaka yote ya shetani. Bwana, wacha nuru yako ikaangaze kwetu siku ya leo, na mishale ya adui aliyoelekeza kwetu kupitia wanadamu, kupitia vitu vyote katika ulimwengu huu, tunarudisha mishale hiyo kwako. We are returning it back to the sender in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunakunyamazisha kimya shetani. Siku ya leo tunaiweka wakfu chini ya mkono wake Bwana, neema yake Bwana ikatutoshe kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa kazi zetu, kwa utumishi wetu, katika mipango yote tulio nayo Baba, hata katika mkutano tulio nao pale uwanjani, tuweka wakfu mikononi mwako. Husika katika vyombo, husika katika wahubiri, husika katika watendakazi wote, husika katika nafsi za watu wa maeneo yale, ukawavute watu wako kutoka kona zote nne, pembe zote nne za mji huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, waje wakakusikie wewe. Ni kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Amen. Mungu akubariki na ukashinde sana.